Naam, tunaendelea na kama tulivyokuambia hapa tutazungumza kuhusiana na maboresho na mafanikio ambayo yamepatikana kwenye taasisi ya mifupa MOI, na tunaye pia hapa mkurugenzi mtendaji wa taasisi Profesa Abel Makubi ambaye tutazungumza naye mengi kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa pale. Prof, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi pia kuwa na wewe kwenye matangazo yetu. Kwanza tuanze na kutazama maboresho ambayo yamefanyika MOI mpaka sasa, hasa katika kipindi ambacho tangu ume kuwepo katika nafasi hii.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi ya kuweza kuwasiliana na wananchi kuhusiana na taasisi yetu ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili, yani kwa maarufu kwa jina la MOI.
Ndio.
Mimi nimefika pale sasa hivi na miezi karibu 6, huu unaingia wa 7, na kuna maboresho makubwa ambayo yamefanyika kwa kipindi hiki cha miezi 7.
Ndio.
Lakini niseme tu kwamba pamoja na maboresho ambayo yamefanyika, kazi kubwa ilifanyika pia kule nyuma ndani ya taasisi hiyo ambayo ina miaka 28 sasa hivi tangia izaliwe. Manake MOI iliundwa mwaka 1996 na kupitia watendaji wangu walionitangulia na serikali zilizopita zilifanya maboresho makubwa mpaka kufika hapa. Kwa kwanza ningependa nionyeshe hiyo appreciation kwa wenzangu ambao walitangulia na kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa kuiendeleza taasisi ya mifupa na ubongo MOI mpaka hapa ilipo.
Ndio.
Sasa kazi yetu ni kuendeleza ambapo wenzetu waliishia. Sasa kwa kipindi cha miezi 7 kuna maeneo ambayo tumeyafanyia kazi. Moja ilikuwa kwanza kubadili mtazamo wa watumishi, attitude, ili kuleta huduma bora.
Ndio.
Taasisi zetu za umma nyingi zimekuwa kidogo watu wanakuwa wazito katika kutoa huduma zilizo bora, na hasa hasa katika suala la customer care, imebidi tuyafanyie kazi katika lugha, lakini vile vile katika ule uharaka wa kumhudumia mwananchi.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi pia tufanye njia mbalimbali za kuanza kubadili mtazamo ya watu, kwa maana attitude, ili iwe possible kuwahudumia wananchi kwa kupitia mafunzo, kwa kuonyesha sisi viongozi wenyewe na kupitia mikutano, lakini pia kupitia usimamizi wetu kama viongozi kwa njia ya kuelekezana, mentorship, lakini pia na kuonyana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi, ingawa sio wote wamebadili mtazamo, na tunaendelea kuwabadilisha wenzetu kupitia mafunzo mbalimbali ili watumishi wote wajialaini katika kutoa huduma zilizo bora.
Ndio. Ndio, ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo tumefanyia kazi ni swala la leadership na accountability, uongozi na uwajibikaji. Tulitamani kwamba tuone watumishi ambao wanajituma, ambao wanaweza kujitoa kwa ajili ya wagonjwa wao, wawe na moyo ambao hawaji kazini kwa ajili ya kumaliza masaa, bali kwa ajili ya kutumikia wagonjwa wao.
Ndio.
Ajipime, nini nimehudumia wagonjwa wangapi, nimefanya operation ngapi. Kwa hiyo tumetoka katika ile hali ya kutumia masaa ya kazi kwa ajili tu kwamba ni masaa ya kazi umeyatumia, lakini nini ulichokifanya ndani ya masaa ya kazi, ambayo ni performance based kind of responsibility, sio hiyo haya mazoea.
Yeah.
Kwa hiyo swala pia la viongozi sasa wawasimamie wenzao na wenyewe watumishi waitikie kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zilizo bora kwa kuwajibika ipasavyo na kuwa accountable kwa wananchi. Lakini swala la tatu ni katika huduma zenyewe.
Yeah.
Na katika huduma zenyewe ningependa hapa sasa nigusie maeneo muhimu ambayo tumeyafanya. Moja ambalo tumelifanya ilikuwa ni kuanzisha huduma ya wagonjwa mashuhuri na wagonjwa wa kimataifa.
Yeah.
Kwa kifupi wengine wanatumia neno medical tourism. Tiba utalii ambayo tumekuwa tumeianzisha pale MOI kwa maana ya kuwahudumia wananchi ambao wanatoka nchi za nje, lakini pia Watanzania ambao wana uwezo au mashuhuri ambao wangependa kupata huduma specific zaidi ya zile za msingi wanaweza kupata katika hiyo section.
Ndio, ndio. Yeah.
Na hii section sasa hivi tumeshaona Watanzania kadhaa ambao ni mashuhuri, zaidi ya kila mwezi tunaona zaidi ya 200, lakini pia kutoka nchi zingine kama zaidi ya kila mwezi tunaona wastani wa kutoka 8 hadi 10. Kwa hiyo hii ni deski ambayo ni huduma ambayo sasa tunahakikisha kwamba MOI tu sio kwa ajili ya Watanzania, lakini pia inaweza pia kutoa mchango katika nchi za jirani.
Yeah.
Na huu ni uwekezaji mkubwa wa awamu ya 6, serikali yetu ya awamu ya 6, ambao MOI haukuwepo kule nyuma. Hii ni kitu kipya, na nishukuru sana serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kuweza kutusaidia sisi kama MOI kuweza kufikia hapo kupitia wizara yetu ya afya. Lakini jingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba eneo la uchunguzi ambao nimekuwa kilio kikubwa cha wananchi linafanyiwa kazi.
Yeah.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imeweka mitambo miwili ya CT scan na mitambo miwili ya MRI.
Yeah.
Hii ilikuwa ni kilio cha wananchi kwamba wakija MOI wanakaa muda mrefu kusubiri majibu. Sisi tunajitahidi ndani ya 24 hours majibu ya MRI na CT scan yanapatikana kwa sababu tuna mashine mbili na tuna CT scan mbili. Kwa hiyo hakuna kitu cha kusema kwamba mashine imeharibika au subiri majibu siku tatu. Na huu uwekezaji umegharimu takriban bilioni 4 chini ya serikali ya awamu ya sita. Hii inawasaidia wananchi kuondolea mzigo wa kuchelewa kupata huduma, kuchelewa kugundulika magonjwa yao, lakini pia kumonitor treatment. Lakini eneo jingine ambalo katika huduma tumelifanyia kazi ni eneo la kusubiria wagonjwa wa kawaida kabisa. Wananchi wa kawaida hawakuwa na maeneo mazuri ya kusubiria ndugu zao ili waweze kuona, ambao tunaita patients lounge au clients lounge. Tumejenga pale MOI ambayo haikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kawaida kabisa, maskini ambao huwa mara nyingi tuna neglect watu wakija kusubiri hospitali kwamba wakae tu popote pale. Lakini sisi tumewatengea eneo maalum lenye hadhi la kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa mahala pazuri kabla ya kwenda kuwaona wagonjwa. Lakini la mwisho kwenye huduma ambayo ningependa nilisisitize ni customer care training.
Ndio.
Kwa sababu waziri wetu wa afya Mheshimiwa Mwalimu na Mheshimiwa Rais wamekuwa wakisisitiza ubora wa huduma. Miundombinu tumejenga mahospitali, vifaa tumenunua, lakini sasa wananchi wanataka waone huduma zilizo bora. Kwa hiyo tumejikita pia katika kuwekeza kwenye mafunzo ya customer care ili wananchi wanapofika MOI waweze kupata huduma zilizo na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio mambo tumejaribu kuyafanyia kazi.
Sasa katika ile eneo la customer care ambalo kimsingi tunakubaliana kwamba ni tatizo kubwa, sio tu MOI, hata katika sehemu nyingine. Mnajuaje kwamba au wewe mwenyewe mkurugenzi unajihakikishia vipi kwamba wafanyakazi ambao wako chini yako wanalizingatia hilo ama wanalitekeleza hilo?
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine wanakuwepo wale wao wenyewe kwa wanafanya kazi na wao ndio wanakutana na wagonjwa moja kwa moja.
Ya, tumeweka mifumo mbalimbali ya kufuatilia kujua kama wagonjwa wetu au ndugu ambao wanakuja kusalimia wagonjwa pale MOI wanapata huduma zilizo bora. Mifumo hii ni ya kupata mrejesho. Mfano tumeweka mifumo ya simu kwa maana ya kupiga simu, mimi mwenyewe na viongozi wenzangu pamoja na watumishi. Tumeanzisha pia deski maalum kwa ajili ya kupokea maoni kwa kuwapigia simu sisi wenyewe, sio kutupigia wao, kuwauliza wananchi wameridhika na huduma zetu au wana ushauri wowote au pia wanatupongeza, kwa sababu wakati mwingine pia wananchi wetu wanatupongeza pia kwenye huduma mbalimbali. Lakini pia tumeanzisha magrupu mbalimbali. Mfano tuna grupu moja maarufu kwa ajili ya huduma kwa wateja bora la WhatsApp ambalo mwananchi anaweza kujiunga na kutoa maoni yake wazi wazi. Lakini vile vile tutafanya mikutano na watumishi pamoja na wagonjwa wanaofika pale MOI kuwaulizia kama wana changamoto yoyote. Kwa hiyo hata kama watumishi wako kazini, tuna njia nyingine sisi ya kupata mrejesho kupitia kwa wagonjwa au ndugu zao kwamba kuna eneo fulani labda linafanya vizuri sana tunalipongeza, au kuna eneo fulani lina changamoto fulani inabidi tulifanyie kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mifumo tumeiweka, na pia kuna masanduku ya maoni, tuna wengine wanaleta barua. Yote hiyo ni njia mbalimbali mtu kulingana na urahisi wake wa kuweza kutufikia sisi MOI, kutushauri au kulalamika kama na kero, lakini pia kutupongeza.
Sasa.
Mkurugenzi, MOI ni taasisi ya tiba ya mifupa pamoja na ubongo.
Ndio.
Pengine utugusie kwa upande wa ubongo na matibabu ambayo mnatoa, kwa sababu inafahamika zaidi kwa upande wa mifupa.
Tumekuwa tukisikia zaidi kuhusu mifupa.
Ya, ni kweli, na hii ni nafasi nzuri ya kuielezea taasisi yetu ya tiba ya mifupa na ubongo. MOI originally ilipoanza, ilianza kwa malengo yote mawili kwamba ijikite katika tiba ya mifupa pamoja na uongo, na ubongo.
Ndio.
Ubongo.
Lakini msisitizo wa mwanzo zaidi ulianza katika kuwekeza kwenye tiba ya mifupa.
Ndio.
Kwa takriban miaka 10 tujikita zaidi katika tiba ya mifupa kwa sababu wakati hatukuwa na wataalamu. Na nishukuru sana mwanzilishi wetu Profesa Philemon Sarungi alitoa mchango mkubwa sana wakati ule pamoja na wakurugenzi ambao walifuata baada ya hapo. Kwa hiyo wakawekeza zaidi katika tiba ya mifupa. Tulikuwa na matatizo ya ajali, kwa hiyo hapakuwa na hospitali maalum kwa ajili ya hilo. Lakini vision ya taasisi ililenga sio tu tiba ya mifupa, iliangalia pia hata tiba ya ubongo ambayo na yenyewe na migongo hatukuwa na wataalamu. Sasa kutokana na mabadiliko yaliyokuwepo na nature ya wataalamu waliokuwepo, kwa hiyo tukawa tumewekeza zaidi katika tiba ya mifupa. Baadaye sasa tumekuja ku build up capacity kwa sababu tiba ya ubongo inahitaji wataalamu ambao pia wanachukua muda mrefu kusoma. Kwa hiyo tuchukua karibu miaka Takriban 6 hadi 10 tena.
Ndio.
Kuongeza wataalamu, kwa sababu mwanzo walikuwepo mmoja, baadaye wakawa wawili. Tukaongeza wataalamu wengine, sasa tumefikisha 13. Kwa hiyo sasa hivi wa ubongo sasa hawa wanafanya upasuaji wa ubongo 13 ndani ya MOI peke yake.
Wa ubongo hao.
Lakini kuna wengine wako kwenye hospitali za kanda na za mikoa ambao sasa hivi wako zaidi ya 20 na kitu sasa hivi ambao wapo katika sehemu zingine, lakini wengi wako MOI.
Wengi wako MOI. Ambao ndio 13.
Sasa Au 13. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana inasikika zaidi sasa hata swala la ubongo, kwa sababu tuna wataalamu, lakini pia ilikuwa kuwekeza vifaa. Vifaa vingi mwanzoni tuliviwekeza kwenye tiba ya mifupa. Sasa hivi baada ya serikali zetu kufanya maboresho makubwa katika uchunguzi na katika theater, tumeongezea pia eneo la ubongo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndio maana sasa tuna wananchi waelewe kwamba MOI sio kwa tiba ya mifupa peke yake. Pia tunatibu matatizo ya ubongo, hasa upasuaji pamoja na migongo. Kwa hiyo hizo aina mbili za tiba MOI ndio inajikita katika maeneo hayo.
Kwa hiyo kwenye ubongo maana yake matatizo yote ya ubongo mnashughulika nayo.
Yote ya ubongo yanayohitaji upasuaji, sisi tunatoa hiyo tiba, lakini vile vile tunafundisha. Tunatoa mafunzo kwa nchi za kwa Watanzania, lakini pia kwa nchi za jirani.
Ndio.
Kuna nchi za jirani ambazo hazina wataalamu wengi kwenye matatizo ya ubongo, lakini pia hata mifupa. Kwa hiyo kila mwaka tunatoa karibu fellows, yani madaktari bingwa wanakuja kupata mafunzo si chini ya 10 kila mwaka, wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kweli MOI imekuwa msaada mkubwa tu, sio kwa Tanzania, lakini pia kwa nchi za jirani kwenye eneo la East, Central na Southern Africa.
Yeah. Sawa sawa. Na umetugusia hapo idadi ya hao wataalamu wa ubongo.
Wataalamu.
Kwa upande wa mifupa labda tutamani kujua.
Ya, mifupa pia tunao wataalamu, tumekuwa tumewekeza zaidi na tuna wataalamu wengi sasa hivi, tumefikisha wataalamu zaidi ya 44 sasa hivi kwa MOI peke yake. Hawa ni kwenye eneo tu la mifupa. Na sasa hivi wamegawanyika katika ubobezi zaidi sasa. Huu ulikuwa ni ubingwa tu wa kawaida kutibu tu mifupa. Lakini sasa hivi wamejigawanya, kuna wengine wanatibu tu mkono, yani hizi vidole tu. Yani anajikita kwenye hili eneo.
Ame specialize.
Na mwingine ni magoti tu. Yeye tu kila akiamka ni eneo tu la magoti. Na mwingine ni nyonga tu. Kwa hiyo kila akiamka yeye ni operation. Kwa hiyo wamebobea sasa hivi, wamejigawanya katika haya maeneo. Kwa hiyo tuko nao sasa 43, lakini wamejigawanya katika hayo maeneo ya mifupa ilivyo sasa, kulingana na wengine kama nilivyosema, ili kuhakikisha kwamba tunabobea zaidi, lakini vile vile tunatumia njia za kisasa katika upasuaji.
Yeah.
Zile njia za kufungua tunaanza kuzipunguza sana, kuanza kufungua joint yote au kiuno chote, tunatumia njia ya laparoscopy au matundu. Kwa hiyo unafungua sehemu eneo dogo au unatumia upasuaji mdogo unafikia hilo eneo na kufanya upasuaji. Lakini pia tumefikia katika hali ya kubadilisha nyonga. Nyonga tunaweza kubadilisha na goti.
Ndio.
Mwanzoni haya hayakuwepo miaka ya nyuma sana. Tulikuwa tunarifaa wagonjwa kwenda nje.
Ndio.
Kwenye tiba ya mifupa tumeadvance sana katika eneo hili la East and Central Africa, kiasi ya kwamba tunafikia hatua ya kubadilisha. Kubadilisha nyonga, kubadilisha goti, kubadilisha hata shoulder, yani kwa maana bega, na hata mgongo.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote kwenye sehemu ya spine ambazo zinakuwa na shida, tunaweza tukaingia pia tukaweza kufanya reconstructive katika eneo la mgongo pia.
Mnabadilisha hata mgongo.
Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa tunazimisha zamani kupeleka wananchi kwenda kutibiwa nje. Tumepunguza sana rufaa za mifupa kwa zaidi ya 98% mpaka sasa hivi. Na kwenye ubongo bado kuna referral chache zinaenda nje, lakini nyingi tumepunguza pia kwa zaidi ya 96%. Kwa bado kama 4% tunalazimika kurifaa kwenda nje.
Ndio. Sasa.
Awali umegusia kuhusiana na maboresho hasa katika tiba na utalii, ambapo umegusia masuala mbalimbali. Huduma ambazo mnatoa huko zinakuwa na utofauti gani na zile ambazo zinatolewa kwa kawaida?
Ya kwenye hii wingi ya wagonjwa mashuhuri na wagonjwa wa kimataifa, kimsingi huduma zile basic zote wanazopata ni kama anazopata mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo anahudumiwa na daktari, anafanyiwa vipimo na anapata dawa. Tofauti tu ni yale mazingira yanayokaa pale, yameongezewa vitu kama ambavyo ni vya ziada, kama lazima iwe tumewekea AC, tumewekea makochi, sio lazima akae kwenye kiti cha kawaida. Lakini vile vile tumewekea labda vinywaji kidogo, anaweza kuhitaji kupata chai kidogo, kahawa, wakati anasubiri kumwona daktari. Lakini pia uzuri wa hiyo huduma ya kimataifa na wagonjwa mashuhuri, daktari anaweza asiwepo zamu.
Akimuhitaji muda wote anaweza kupigiwa simu daktari akaja kumuona mgonjwa. Kwa hiyo hii inamfanya mwananchi aliye asubiri ile rutini masaa ya kazi. Muda wowote mwananchi anaweza kuja kuhudumiwa kwenye hii wingi, akapiga simu na kamkuta daktari na kamhudumia kwa muda mfupi. Lakini kikubwa kingine pia tumerahisisha ile flow. Badala ya kujipanga foleni kubwa, kwa sababu ni wachache wanahudumiwa kwa muda mfupi. So wanakuwa si wengi sana. Kwa ile tumeshorten ni ule muda wa kusubiri kupata huduma, kwa sababu sasa yeye hafuati ule utaratibu wa kawaida wa kujipanga foleni na appointment. Anaweza akaja muda wowote na anahudumiwa kwa muda mfupi kila stage. Kwa hiyo pia tumewapa hiyo weight, kwa sababu wanakuwa wachache, lakini pia wanaweza kuhakikisha kwamba daktari anapatikana muda wowote kwa muda ambao anauhitaji. Sasa kutokana na hayo kuna ka cost kidogo.
Yeah.
Kwa sababu kumtoa daktari kwenye muda wake wa kazi au muuguzi aje tu kukuhudumia wewe peke yako, kuna additional cost ambazo sasa tunakaa na mteja wetu anakubaliana nazo, lakini za ziada.
Ndiyo.
Lakini haimaanishi kwamba mwananchi wa bima pia zinasaidia zinakava sehemu ya hii huduma.
Na hiyo bima haihusiki hapo, Profesa.
Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wana bima zinakava full kwenye hii huduma, lakini kuna wengine pia wana top up kidogo kwa ajili ya kucompensate hizo gharama za ziada.
Kutegemeana na aina ya bima.
Lakini niseme tu kwamba hii huduma ya wagonjwa mashuhuri na wa kimataifa haiondoi jukumu letu la msingi la kumhudumia mwananchi wa kawaida. Huduma za mwananchi wa kawaida zinaendelea kama zilivyo na bila additional cost. Hilo ningependa pia nifafanue. Lakini inawapa nafasi pia hii huduma maalum na ya kimataifa wengine wenye uwezo, ili tuweze kupata chochote cha ziada, tuweze kuwahudumia pia wananchi wa kawaida na ambao pengine hawana uwezo.
Sasa nimegusia hapo kuhusiana na bima na uzuri kwamba ukiwa katibu mkuu wa wizara unashughulika sana na swala la bima ya afya kwa wote.
Ndio.
Tunafahamu matibabu ya mifupa hasa kuvunjika, kama mtu anavunjika uti wa mgongo na sehemu nyingine, ni matibabu ambayo yanachukua gharama kubwa. Unaonaje uwezo wa Watanzania katika kuyamudu hayo matibabu, hasa wale ambao mpaka sasa hivi hawajapata bima, kwa sababu nafahamu kwamba ni asilimia chache tu ya Watanzania ambao mpaka sasa hivi wana bima ya afya?
Asante sana. Ili swala la gharama kwenye tiba ya upasuaji wa mifupa na ubongo, tuwe wazi, tuna gharama kubwa. Hilo hatuwezi kuwaficha wananchi. Tiba yoyote inayohitaji kurudisha mfupa au kuweka badilisha nyonga au kiuno au kufungua ubongo, nchi yoyote ukienda ina gharama kubwa na inahitaji uwekezaji ambao una commitment kubwa sana ya serikali pamoja na wananchi kuelewa. Kwa sisi wa Tanzania mpaka sasa hivi tumeweza kumudu kusustain hizi gharama kwa sababu serikali zetu zimewezesha mambo makubwa hasa katika vifaa na wataalamu. Lakini sasa inapokuja katika upasuaji kwa mwananchi wa kawaida, bima zetu hizi zinakava sehemu kubwa, lakini kuna maeneo mengine hata zenyewe kidogo inabidi zichangie asilimia fulani kwa sababu ya gharama kubwa ya vifaa, hasa zile chuma.
Haziwezi kukava.
Zile chuma za kumwekea mtu kwenye goti, moja unaweza ukakuta inauzwa milioni 2 mpaka milioni 6 peke yake. Sasa mwananchi wa kawaida ambaye yuko kijijini mwambie milioni 2 au milioni 6 hawezi kununua. Sasa kinachofanyika, serikali inakava sehemu kubwa ya hizo gharama. Kwa hiyo kama inapolazimika mwananchi kuchangia bima ni sehemu ndogo sana, kwa sababu unakuta serikali imekava zaidi ya milioni labda 4 au 5 kati ya milioni 6. Kwa hiyo mgonjwa anakuja tu kuchangia kiasi fulani, au kama na bima yake inaweza kukuta inakava yote. Lakini tumeweka utaratibu.
Ndio.
Kuna wananchi ambao hawana bima. Na kama ulivyosema kwetu tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba wananchi wengi wajiunge na bima, including bodaboda. Bodaboda tunakuwa tukiwaomba sana kama wanapata chochote kule wajiunge na wenyewe na bima, kwa sababu wako riski kupata matatizo ya ajali.
Yeah.
Sasa lakini wanaoshindwa kumudu gharama, tumeweka mfumo serikali wa kuwahudumia pia wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo kuna wale maskini kabisa hawana uwezo, tuna mfumo wa kuwachakata na tunawahudumia, na serikali mpaka sasa hivi mfano kila mwezi MOI tunasamehe takriban milioni 300 kwa wananchi ambao hawajiwezi, lakini inabidi tuwape huduma kama wananchi wetu na kama serikali yao inatimiza huo wajibu.
Sawa sawa.
Uligusia pia kuhusiana na matibabu ya ubongo na ukatueleza namna ambavyo mnafanya ikiwemo upasuaji. Unatajwa kuwa ni moja kati ya upasuaji ambao unakuwa ni kama unahitaji umakini mkubwa na wakati mwingine ni hatarishi na ni nyeti.
Ni nyeti sana. Sensitive.
Kwetu sisi ukifanya tathmini ya kile ambacho mmekuwa mkifanya, matibabu haya unaona yamefanikiwa kwa kiwango gani?
Yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Matibabu ya ubongo kama ulivyosema, kwanza ni riski. Kufungua ubongo na kwenda kuingia ukatoka na mtu akabaki salama, kwa sababu kule ni eneo ambalo lina vitu ambavyo ni very sensitive. Ukitikisa kidogo tu unaweza ukampoteza mgonjwa. Kwa hiyo kwanza, kama nilivyosema, inahitaji kutrain mtu kwa muda mrefu au amebobea kweli kufungua ubongo. Investment kubwa ya serikali lazima ifanyike kwenye skills za watu kuwafanya wapasue ubongo. Sasa tumefanikiwa kwa kwanza, kama nilivyosema, tumetrain watu angalau MOI tu tuko nao kama 13 na kama nchi ni zaidi ya 20 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo katika mafunzo tumefanikiwa. La pili, tuna vifaa ambavyo vinatusaidia kutuguide kwamba tunapopasua tusije tukakosea. Mfano nilivyosema kuna microscope ambazo zikakuza mishipa midogo tunaweza usione kwa macho ya kawaida, lakini ile microscope inakusaidia kuona kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ukafika mahala ambapo unahitaji labda kuondoa damu au kuna clot mfano, yaani kuna damu imeganda au kuna uvimbe, ukaufikia pale na kuondoa bila kuleta madhara. Kwa hiyo kwa wataalamu na operation mpaka sasa hivi kama tunavyoongea sasa hivi, kila mwezi tumekuwa tukifanya kila miezi 6 si chini ya operation 100 za ubongo.
Ndio.
Za ubongo.
Kwa hiyo peke yake hilo eneo tumeweza kufanikiwa kuondolea wananchi mzigo wa gharama kubwa ambayo ingehitaji kupeleka nje. Mfano operation moja ya ubongo inaweza ikahitaji si chini ya dola 10,000 hadi 15,000. Lakini sisi hapa tunahudumia wananchi wastani wa kuanzia milioni 6 hadi milioni 10 kwenye hizi operation za ubongo. Kwa hiyo imepunguza gharama, imepunguza mateso kwa wananchi, lakini vile vile imewapa ahueni wananchi wengi ambao wasingepata hizi huduma. Kwa hiyo kwa hii miaka zaidi ya 15 huduma yetu ya ubongo kwa kweli naweza nikasema serikali zetu zimefanikiwa sana katika kuleta hayo mabadiliko kwenye afya za wananchi.
Vipi kwa upande wa matokeo baada sasa ya kufanya?
Labda kati ya 10 zilizofanyika kwa mfano ni ngapi zimefanikiwa?
Tumekuwa tukijitahidi kwa asilimia kubwa zinafanikiwa, kwa sababu ila sina ile exact number kwa sababu zinabadilika kutokana na hali ya mgonjwa alivyokuja. Mfano kama mgonjwa amekuja na hajapata maumivu sehemu kubwa ya ubongo, uwezekano kwamba atatoka mzima na kuweza kurecover baadhi ya function zake ni zaidi ya asilimia 80 hadi 90. Kama mgonjwa amekuja katika hali ambayo sio mbaya. Lakini kuna wagonjwa ambao wanakuja wameumia sana. Tunaweza kuwafanyia upasuaji wa ubongo wakarecover, lakini wanaweza akahitaji pia support ya baadhi ya viungo fulani ambavyo pengine kwa muda ule haviwezi kurecover kwa muda mfupi. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda kurecover, au wakati mwingine inaweza ikawa permanent. Lakini kwa kweli tumejitahidi sana kufanya upasuaji ambao kwa sehemu kubwa una matokeo mazuri, hauna tofauti na mtu ambaye ameenda India, ameenda Europe, matokeo ni yale yale. Kwa hiyo kwa sasa hivi mortality rate au kiwango cha kifo ya vifo kwa watu wanaofanyiwa operation zetu za ubongo ni almost the same na nchi zingine, ni kidogo sana. Na mara nyingi ni wale ambao wamekuja wamezidiwa sana au wameumia sana ubongo.
Naam, asante Profesa kama ambavyo umetueleza, na nikukumbushe tunajadili hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo Hospitali ya Taifa Muhimbili kupitia MOI, na tuko hapa na mkurugenzi mtendaji Profesa Abel Makubi tukifanya naye mahojiano maalum kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akifanya ikiwemo maboresho, lakini huduma pia ambazo amekuwa wakizitoa, ukigusia masuala ya tiba ya mifupa pamoja na tiba ya ubongo kama ambavyo amebainisha. Na awali Goodluck, tulikuwa tunajadili kuhusiana na takwimu ama tafiti za ajali ambazo zimekuwepo, na kwa sababu mifupa inahusika katika hilo, na profesa aligusia pia kuhusiana na watu ambao wanapata ajali, hasa ukigusia watu wa bodaboda.
Kabisa na hapo kwenye bodaboda kuna maswali mengi Prof.
Ndio.
Hapo kwenye bodaboda kuna maswali mengi, lakini kwanza takwimu zinaonyesha kwamba ni kundi ambalo mnapokea wagonjwa wengi kutoka kwenye kundi hili.
Ndio.
Na licha ya kwamba kumekuwa na elimu kubwa ambayo inatolewa, bado ajali ni nyingi.
Ndio.
Nyie mnashughulika na matokeo zaidi ya ajali hizi, lakini kuna namna ambayo mmekaa mkafikiria kwamba na nyie sasa mwe sehemu ya kushughulika na namna ya kuzizuia, labda pengine kuna programu yoyote ambayo kama taasisi mnaifikiria kwa ajili ya kulisaidia hili kundi, kwa sababu kama unavyofahamu hali si nzuri.
Ndio.
Yaani kweli nikiri swala la ajali kwa bodaboda bado ni tatizo kubwa. Ni public health issue ambayo ni lazima tufanye intervention za kijamii zaidi ya kusubiri kutibu tu kwenye hospitali.
Yeah.
Wizara ya Afya imekuwa na mkakati wa kujaribu kupunguza hizi ajali sio tu kwa bodaboda lakini pia kwa makundi mengine, sasa wakati wa mwisho wa mwaka zile high risk seasons. Na kulikuwa na mpango ambao tulikuwa tunashirikiana na jeshi la polisi na pia barabara, magari pia ya kuelimisha madereva na vile vile kuhakikisha kwamba wanapewa mafunzo na kushirikiana pia hata na chuo chetu cha usafirishaji hapa Dar es Salaam kuwapa mafunzo madereva angalau waweze kuhakikisha kwamba wanaendesha magari yetu kwa usalama na kufuata zile sheria zote.
Ndio.
Na sisi kama MOI tayari sasa hivi tumesha saini MOU na chuo cha usafirishaji na pia na wadau wengine ili tuweze kuwapa mafunzo, kwa sababu pia kama nilivyosema haya mambo yanahitaji kubadilisha mtazamo wa watu na uelewa.
Yeah.
Uwezi ukatumia sana nguvu tu kuwakamata hawa bodaboda, lazima uelimishe, watambue kwamba mimi ninapobeba hiki chombo nina riski gani ya kusababisha ajali ya kwangu mimi mwenyewe au kwa mtu niliyembeba, lakini pia kufuata sheria.
Yeah.
Kwa hiyo tunashirikiana katika mafunzo na pia na askari wetu wa barabarani, chuo cha transport kuwapa mafunzo, lakini kuna wakati tuna arrange vipindi kuja MOI waweze kuona madhara ya baadhi ya hizi ajali ambazo zinatokea, iwaingie kichwani hawa bodaboda kwamba ninapotumia chombo hiki ni lazima nijikite katika kuzuia ajali, kwa sababu ikitokea ajali naweza nikapata hiki ambacho nakiona hapa kama mimi au kwa ndugu mwingine. Kwa hiyo tunajaribu kubadilisha mtazamo na uelewa wao wa kuhakikisha wanakuwa salama. Kwa hiyo katika swala la prevention, kinga, tumejikita katika kushirikisha wadau ambao wako tayari na pamoja na wizara yetu ili tuhakikishe kwamba tunazuia zaidi hizi ajali badala ya kuja kusubiri kutibu.
Ndio, ndio. Na kuna stories ziko huko mtaani, Prof, labda kwa sababu umekuja, itakuwa ni nafasi ya wewe kuweka mambo sawa.
Ndio. Ndio.
Ziko huko story mtaani bwana, ukisikiliza watu wanakuambia, bwana ukienda pale MOI hata kama ume boda boda huyo sasa anasema hata kama umevunjika kidole, ukifika tu pale wewe ni nani?
Ndio.
Mimi boda boda, sema kata mguu.
Sina ukweli wowote
Hapana.
Kuna ukweli wote kuhusiana na hiyo?
kuhusiana.
Hakuna ukweli wowote. Wananchi tu, baadhi ya watu tu waliamua wakati miaka ya nyuma waliamua kuharibu jina la taasisi, lakini sio kweli. MOI imekuwa mkombozi mkubwa wa bodaboda. Na very unfortunate, yani hata kama ni kidogo sana, bodaboda akikutwa kule mwisho wa siku atakuja kupelekwa tu MOI, wanamrushia kwetu. Na wengi hawa wakija tunawahudumia vizuri kabisa. Bodaboda wengi wamepona, wamerudi kwenye kazi zao, na tuna ushuhuda wa kutosha. Hakuna bodaboda anayekuja kwamba ataishia kukatwa miguu au mikono au kiungo chochote. Wengi wanaolazimika kukatwa labda auje mtu ambaye ameumia kwamba mguu labda umeliwa wote, kwamba kuendelea kuwa na huo mguu umesagika kiasi kwamba ni riski kwake, lakini hao ni wachache mno. Wengi wanakuja tunawafanyia upasuaji na wanarudi na miguu yao, wanarudi na mikono yao na wanaendelea kazi zao. Huo ni upotoshaji niseme tu wa hali ya juu, na wengi sasa hivi ni mashahidi, wanakuja wanatibiwa na wanapona na wanarudi katika hali zao.
Ndio, ndio. Sawa sawa Prof. Imesalia kama dakika moja hivi, labda tupe nafasi tumie hii dakika kuzungumza na Watanzania kuhusiana na huduma mnazozitoa na pengine yale ambayo Watanzania watarajie kwa siku zijazo.
Dakika.
Karibu.
Asante sana. Niseme tu kwamba kwanza ni kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kuithamini taasisi yao ya tiba ya mifupa na ubongo MOI, na kuishukuru serikali zetu kwa uwekezaji ambao zimefanya pale MOI, na serikali yetu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia imeweza endelea kuwekeza na kuboresha huduma za mifupa MOI. Ni wahidi wa Tanzania, sisi kama MOI na watumishi wote na management tutaendelea kuwapa huduma bora wananchi. Na MOI kama nilivyosema juzi, nilikuwa naongea na wateja wetu, si sehemu kwamba eti lazima uanze kuuliza mtu fulani kwamba una nani unamfahamu MOI ili nini nikahudumiwe MOI. Mwananchi ambaye ana tatizo la mifupa au ubongo au mgongo, magoti, mikono, tatizo lote la mifupa, yuko anakaribishwa kuja kutibiwa MOI, hahitaji mchongo, anakifika pale atapata tiba zinazostahili. Na hili wananchi waziamini taasisi zetu za umma ziko vizuri sasa hivi katika kuwahudumia wananchi, na kama kuna shida tumeweka mifumo ndani ya taasisi ya mawasiliano kwa karibu sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unaweza ukampata mkurugenzi, unaweza ukampata mkurugenzi wa kawaida, unaweza ukampata mkuu wa idara au daktari yoyote au muuguzi ndani ya MOI ukahudumiwa bila shida yoyote.
Sawa sawa.
Ni wahidi la mwisho.
Ndio.
Tunaendelea kuboresha MOI katika kuongeza huduma zaidi, mfano za kutibu kiharusi kwa huu mwaka unaokuja, kutibu kifafa kwa njia ya upasuaji.
Ndio.
Lakini pia tunaenda kuwekeza kwenye upasuaji wa kuweka robot miaka inayokuja ili zisaidie hizo robot katika kufanya upasuaji wa hali ya juu ambao una mafanikio makubwa.
Haya, wakati ukifika tutazungumza zaidi pia kuhusiana na hayo Prof. Karibu sana tena wakati mwingine. Na umezungumza kuhusiana na timu yako ya mawasiliano ambao kweli inafanya kazi nzuri chini ya Patrick Mvungi, kina Radhia Balozi ambao wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu yale ambayo mnayafanya. Tumekuwa na mazungumzo yenye manufaa na mtaalamu huyu aliyebobea kwenye masuala ya afya, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, na tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2023 ilikuwa ni ukurasa mpya katika historia yake ya uongozi alipoteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa MOI. Tunakamilisha hivyo na sasa tupate habari.